kila Mtanzania arekodi sasa hivi ninachosema. Sijalewa hivyo, ningelewa ningewaambia msirekodi. Sijalewa, ndio maana nawaambia mrekodi. Rekodini kinachoambia sasa hivi, ambacho ni kwamba baada ya 2025, baada ya uchaguzi wa 2025, Samia hatokubali kuondoka, hatokubali kuondoka, kuacha. Ataendelea kudai urais baada ya mwaka 2025. Andikeni hii chini wa Tanzania, andikeni hii chini. Leo nawaambia, sijui leo tarehe ngapi, lakini nawaambia andikeni. Dada yenu wa taifa anawapigania kila siku, ambaye dada yenu wa Tanzania nimewapigania mpaka nimefutiwa akaunti. Sasa hivi napigana bungeni, sasa hivi mpaka nimefikia nimeelewa mpaka kidogo nitoe siri zote. Sitoi tena siri. Akaunti yangu nitaipata, lakini nitaipata kwa njia za kisheria za Marekani. Lakini mpaka nalia. Nalia sababu Samia, sikutegemea Samia atakuwa hivi. Nilitegemea Samia. Mimi nilitegemea Samia ataridhika na vipindi hivyo viwili vya urais, lakini haridhiki na vitimbi na hajaridhika na vipindi viwili vya urais, anataka vipindi viwili zaidi. Na mkishampa na Samia vipindi rais viwili ambavyo vinakubalika na katiba, ndio basi Tanzania imeisha. Mkikubali kubadili mkikubali kubadili katiba kwa ajili ya mwananchi, kwa ajili ya Mtanzania mmoja, nchi imeisha, hakuna nchi tena. Mkikubali kubadili katiba ya nchi ya watu milioni 60 kwa ajili ya kumpa Mtanzania mmoja anachokitaka, hakuna nchi tena, hakuna nchi. Mimi Mange Kimambi ningekuwa ni Mtanzania nayetaka kunufaika na majasho yenu nyie na macho zenu nyie, sasa hivi ningekuwa tajiri, ningekuwa namsifia Samia kama ningekuwa namsifia Samia kama nilivyokuwa namsifia siku ya kwanza, mpaka leo hii nilikuwa namsifia. Lakini tayari naona tunapoelekea ni Samia hataki kuondoka Marekani, hataki. Na sio kwamba Samia hataki kuondoka Marekani, watu wanaomzunguka ni watu wanaotaka Marekani. Mtu wa kwanza ni mtoto wake, mtoto wake anamdanganya sana yule Abdul. Yule Abdul ndo kamshika mamake. Yule Abdul ndo anachagua marais, ndo anachagua mawaziri wa Tanzania. Yule Abdul ndo anachagua mawaziri wa nchi. Ndo Tanzania tulipofika. Bora turudi enzi za Jakaya Kikwete. Bora turudi enzi za Kikwete ambazo tulikuwa tunaweza kumtukana rais, tunaweza kumsema rais huko Jamii Forum, tukatukana, tukasema kitu, tunaachwa. Sasa hivi tukimsema rais tunakamatwa, tunapigwa. Samia sio rais, na inabidi Watanganyika muelewe. Sasa hivi tuna rais ambaye ni Mzanzibari mwenye hasira. Tuna rais ambaye ni Mzanzibari mwenye hasira ya kisasi. Anaamini kwamba Tanganyika tumenyonya tumenyonya Tanzania, tumenyonya Tanzania visiwani. Huyu rais tunaye sasa hivi rais tunaye sasa hivi Tanganyika Yuko tayari kutupoteza kwa ajili ya visiwani. Na mimi ni Mtanzania ambaye sijali Tanzania visiwani wala Tanzania bara. Mimi ni Mtanzania Mange Kimambi, napenda Watanzania wote bara visiwani. Actually, nikiwa sinywa pombe, labda naweza kusema Tanzania bara, sababu mimi ni Mpare. Lakini mimi ni Mtanzania tu ambaye napenda Watanzania wote. Nikikutana na Tanzania, Mtanzania wa Zanzibar nampenda. Sijali, hata sijali. Mimi nikisikia tu mtu anaongea Kiswahili, hata kama ni Mkenya, nampenda. Anaongea lugha yangu, sababu sina mtu anaongea lugha yangu. Lakini naambieni sasa hivi Tanzania leo nimelewa, lakini sasa ni posti. Samia akibaki kwenye urais baada ya mwaka 2025, Tanzania imekwisha. Tanzania imekwisha, haondoki. Nawaambieni leo, andikeni hii Tanzania, andikeni hii. Nawaambia leo nilikuwa nalia. Nawaambia leo Watanzania wenzangu, naambia leo Samia atatupoteza. Na Samia atatupoteza kwa sababu ya amezunguka na watu ambao wanataka madaraka. Mtoto wake yule mtoto wake Abdul, yule Abdul anaambia kila mtu, mimi sikubali kuwa maskini baada ya mama kuwa maskini, sikubali. Yani yule Abdul dream yake ni kuwa tajiri kama kina GSM, ndo dream yake yule Abdul, mtoto wa yule mama. Mi nimeshaongea naye yule Abdul, mi nimeongea na Abdul, nimekutana naye uso kwa uso. Abdul kanifuata mimi Marekani, kanifuata mpaka Marekani, mpaka leo kanifuata mi Abdul. Anaongea na mimi ili nimsapoti mamake ili kwenye ishu ya bandari. Nikamwambia Abdul, mamako. Nimeongea nikamwambia Abdul, mkiweka kikomo cha kushikilia bandari ya Tanzania nitawasapoti. Nilimpromise mkiweka kikomo nitawasapoti, lakini bila kikomo siwezi kuwasapoti. Siwezi kuuza nchi nzima kwa ajili ya mimi kupata pesa peke yangu. Nataka mimi ni kama kila Mtanzania, nataka maisha mazuri kama kina Diamond, nataka maisha mazuri, nataka jumba zuri niwalingishie, but I want to be able to sleep at night. I want to be able to sleep at night knowing that my decision is not hurting 60 million people for my own gain. I want a good life. I want the president to give me a good life. Mimi nataka maisha mazuri. Uzuri. I want maisha mazuri. Nataka kuweka posti nzuri na nyimbo nataka kuwaringishieni. Ukweli ndio huo. Nataka kuposti bonge la jumba Instagram. Hili ndio jumba la Mange Kimambi. But sitaki hilo jumba liwe kwenye expense ya maisha ya Watanzania wenye maisha duni. Sitaki maisha ya Watanzania wenye njaa, wenye maisha mabaya. Na jinsi mimi navyowafaitia nyie, ndio jinsi Samia ananichukia mimi, ananifight mimi na biashara yangu na maisha yangu. Akaunti yangu ya Instagram imefungwa kwa sababu moja. Leo naongea, nilipanga niongee baada ya akaunti yangu kubwa kurudishwa, sababu najua itarudi.
sababu nimeenda kwenye bunge la Marekani, sababu nimeshafika, nimeenda kwenye mahakama za Marekani na nimeshinda kesi, sababu so najua akaunti irudishwa, sababu nimeshashinda kesi mahakamani na nimeposti Twitter. Ingia Twitter kwenye akaunti yangu ya Instagram, nimeposti nimeshashinda kesi, so najua akaunti irudishwa, but hainipi furaha yoyote akaunti yangu kurudishwa kama bado Tanzania milioni 60 bado wana maisha magumu. Nataka maisha yangu yawe mazuri, nataka maisha yangu yawe mazuri, huku maisha ya wananchi wanaonipa mimi pesa yani yawe yameongezeka angalau kidogo. Mi maisha yangu yote, sasa hivi mapato yangu yote yanatokana na Watanzania wanyonge. Watanzania wanyonge sasa hivi wananipa mimi karibia milioni 60 kwa mwezi, wananipa mimi Wanatanzania wanyonge. Sasa naanzaje kuacha? Naanzaje kuacha Tanzania yao kwenda kumsifia Samia, kumsifia Samia ambaye anaua wapinzani wake, anawateka. Kwa nini hawezi kuwa kama Jakaya Kikwete? Mbona Kikwete aliweza? Kikwete aliweza kumudu kutukanwa. Kikwete aliweza kumudu kutukanwa kwenye Jamii Forum. Jamii Forum, hakuna kipindi Jamii Forum ilikuwa kubwa kama kipindi cha Kikwete. Na Kikwete aliweza kushinda uchaguzi, Kikwete aliweza kushinda, aliweza kuishi na wapinzani, aliweza kuishi na kina Mbowe. Kipindi kile kibaya cha kutukana Jamii Forum. Samia anashindwaje? Mi siwezi, bora niwe maskini, siwezi. Ndio nashindwa. Hata ndugu zangu wananiambia kwa nini usiachane na siasa? Ndugu na ndugu wengi wananiambia kwa nini usiachane na siasa? Watu tajiri, msifie tu Samia, msifie, msifie. Achana na siasa. Sasa namsifiaje? Huku kuna Watanzania wanatekwa, wanauliwa, afu hakuna mtu anayekamatwa, hakuna mtu anayepelekwa mahakamani, hakuna chochote. Mi nawezaje? Hizo hela zitanipa nini mimi zaidi ya mabegi ya Gucci, zaidi ya mabegi ya Louis Vuitton? Hayo mabegi tayari ninayo, Watanzania ndio wamenipa hayo mabegi. Mi nimeolewa, unajua, nimeolewa na mwanaume Myahudi, yuko vizuri mume wangu, sijaolewa na Serengeti boy mimi. Siwezi mi mpare, siwezi kuolewa na Serengeti boy kumamake mpare mimi. Siwezi kuolewa mwanaume ana hela mimi. Lakini na mimi nataka ku sleep at night knowing inaniuma. Kwa nini? Kwa nini Samia anahangaika kutufungia akaunti za Instagram? Anahangaika. Mi akaunti yangu imefungwa na serikali ya Tanzania, ndio imefunga akaunti yangu. Serikali ya Tanzania TCRA ndio imetuma email Meta na Meta nimewapeleka mahakamani, wameshindwa kujibu tuhuma. Nimewapeleka Meta nikawapa subpoena, nimewapa Meta subpoena kwamba wajibu tuhuma, wajibu tuhuma za kwamba wameandikiwa email na serikali ya Tanzania kwamba wanifungia account. Meta wamegoma kujibu mahakamani, na hiyo ndio moja sababu ya kwamba nimewashinda Meta mahakamani, sababu waligoma kujibu ile subpoena. Subpoena iliyoandikia Meta ni kwamba kama mmeandikiwa email na serikali ya Tanzania, iwekeni hiyo email hewani, iwekeni hiyo email public mlioandikiwa na serikali ya Tanzania, mlifungia akaunti, iwekeni ili mahakama iweze kuamua.
Instagram wakakataa. Ndio maana wakashindwa kesi, na mimi ikabidi niende bungeni. Na ukumbuke Meta wameshawekwa kitikati bungeni. Mimi nikawa kila Mtanzania nataka utajiri, nataka pesa, nataka maisha mazuri, nataka jumba la kuwapostia nyie. Na mimi nakaribia hao makaradio sasa hivi. Unajua mimi sasa hivi na maisha mazuri, mimi sasa hivi sina njaa tena. Ndio maana sasa hivi mume wangu akiniuzi naweza kurudi kwangu, naweza kasema fuck you kwa mume wangu, nikarudi kwangu dakika 2. Mimi nina kwangu nalipa zaidi ya dola 3,000 nalipa rent kila mwezi. Nakaa kwa mume wangu nalipa zaidi ya dola 3,000 kwa sehemu ambayo hata sikai. Nikipata wageni ndugu zangu wanatoka state zingine wanakaa kwenye apartment yangu bure, nalipa. Ndio maisha nilionao, na maisha yao ni Watanzania wanyonge wanaolipa app yangu dola 2,000 ndio wanaonipa maisha yao. Ndio maana lazima niwapiganie. Naachaje kuwapigania watu wanaoniruhusu mimi kuishi kwa mume wangu na kuendelea kulipa apartment ya dola 3,000, 4,000, 5,000 kwa mwezi? Na wachaje hawa watu? Ndo ngumu kwangu. Samia niambie mimi, na wachaje hawa wananchi wanaonilipia mimi na account, wanaonilipia mimi apartment ambao siishi zaidi ya mwaka sasa hivi, siishi pale, nimeshama. Na niwapeni siri wa Tanzania, Diamond na ndugu yake Esma na Professor Jay na bwana yule wa Gigy Money yule DJ si Emmanuel na watu wengine wanne wamenisuu huku Marekani, wamenisuu. Diamond kaniandikia mimi lawsuit, katafuta mwanasheria Diamond, sijawadisieni leo mpaka nimelewa leo, ndo mjue nimelewa mpaka na wadisieni. Diamond kanihadisia mimi nimeama ile sehemu hiyo, naishikilia naifanya kama Airbnb. Nimeletewa habari Diamond kanisuu kupitia address ile ya zamani nilikuwa nakaa, anataka nimlipe. Ndugu zangu mpo? Niambeni kwanza kama mpo. Diamond kanichukulia, Diamond kachukua lawyer mkubwa, lawyer firm, sijawaandikieni. Diamond kachukua lawyer firm kubwa Chicago, kawa haya waje wanisuu mimi kwa kumwandika yeye. Diamond kanitumia mimi liability huku Marekani kwamba either niombe msamaha kwake yeye, kwa dada yake Esma, niombe msamaha kwa Professor Jay, ile issue ya kumwandika Professor Jay ICU, niombe msamaha kwa bwana wa Gigy, sijui niliandikaga, sijui gay, sijui sijaandika, sijui, niombe msamaha. Yani wamejiunga watu kama sita, Diamond kawakusanya, na ujue hawa watu wamekusanya na serikali ya CCM, wameletwa Marekani wanisuu.
Nikaletea mimi ni shama ile apartment naifanya kama sasa hivi ni kama sehemu ya kutengeneza hela. Ile lawsuit ya Diamond kaja pale, Diamond Platnumz. Ndio maana mnaona hakuna mtu sasa hivi, hakuna media sasa hivi inamwandika Diamond Platnumz vibaya. Inabidi Watanzania mjiulize, hakuna media sasa hivi inamwandika Diamond Platnumz vibaya. Media ya Tanzania. Diamond sasa hivi anawaandikia wote barua za maloya kama alionitumia mimi Tanzania, I mean Marekani, kama alionitumia mimi Marekani. Katafuta lawyer wa Tanzania I mean lawyer wa Marekani. Tena sio hajatafuta law, hajatafuta kampuni ya kijinga, katafuta kampuni ya maana ya kunitumia mimi message ya kuacha kumwandika yeye, kitu ambacho sasa hivi Diamond anafanya Tanzania nzima. Ndio maana sasa hivi mmeona Tanzania hakuna peji inamwandika Diamond vibaya. Diamond anawatumia wote barua za maloya, anawapeleka mahakamani. Akajaribu kunifanyia na mimi huo usenge, akanitumia mimi hiyo barua usengeni, akanitumia barua Marekani na mimi niache kumwandika. Lawyer wangu mimi ni shama, nishaolewa. Sasa hivi nampa msaada, kuna Mtanzania nampa msaada, anakaa kwenye apartment yangu bure, maskini ya Mungu, ni mwanafunzi, yuko chuo kikuu anasoma UCLA, nimempa bure, sitaki kumtangaza. Kaniomba Mange usinitangaze, nipe bure, lakini usinitangaze kwenye app yako, na mimi nikakubali, nikampa bure, sijamtangaza. Apartment mimi nalipia zaidi ya dola 3,000 ile apartment, anakaa bure huyo mwanafunzi wa Tanzania pale. Na Diamond kanitumia mimi makaratasi ya kunipeleka mahakamani kwa kumwandika, kanitumia Diamond, kanitumia masaa, kanitumia makaratasi masaa toka Julai. Diamond na Esma na Professor Jay na bwana wake Gigy yule nilimwandikaga sijui gay sijui nini nini, wamenitumia makaratasi ya kunipeleka mahakamani. Lawyer wangu akaniambia, na wanabahati hata ile barua niliipata kwa sababu niliweka pale ni watu niliwapa msaada. Kwa hiyo wakafanya kama msaada kuniambia mimi, Mange, kuna barua zimekuja hapa zimetoka kwa Diamond, anataka ujue anakupeleka mahakamani kama usipomuomba msamaha. Diamond anataka nimuombe msamaha kwenye Instagram, nimuombe mimi msamaha toka mwezi wa 7, nimuombe msamaha yeye na kina Zuchu na kina Esma, la sivyo nipeleke mahakamani. Lawyer yangu akaniambia usiwajibu. Kwanza lawyer yangu akaniuliza, uko tayari kuomba msamaha au uko tayari kupigana nao mahakamani? Nikamwambia lawyer yangu hakuna uongo nilioandika, naweza kuprove mahakamani kile nilichokiandika, na kile nilichokiandika Diamond mwenyewe kakisha kiprove kwenye public, kakiprove. Kwa mfano nilichokiandika kwamba Zuchu kafanya fujo nyumbani kwake, kavunja vitu, Diamond kisha prove mbele za watu, kasema ni kweli. Sasa naomba msamaha wa nini? Lawyer akaniambia usiombe kama unaamini ulichokiandika ni kweli, twende nao mahakamani, tutawashinda na wao ndo watatulipa sisi pesa. Wao watatulipa sisi pesa. Wao Diamond na Zuchu na wajinga wenzao, usiwaombe msamaha kama unaamini ulichokiandika ni cha kweli na una mashahidi wa kuwaleta Marekani kutoka Tanzania kuja kuongea mahakamani kitu cha kweli. Nikamwambia na mashahidi wengi nitakaowatoa Tanzania Kuwaombea visa kuja mahakamani kusema ninachoongea ni kweli. Lawyer akaniambia usiombe msamaha, wa ignore, wasubiri, msubiri Diamond akuletee hiyo lawsuit yenyewe, sababu sasa hivi alichokuletea sasa hivi ni kitisho. Ngoja akuletee chenyewe, usimjibu, akuletee kesi yenyewe. Toka mwezi wa 7 nimekaa hapa, toka mwezi wa 7 namsubiri Diamond na Zuchu waniletee lawsuit, tukapambane mahakamani miaka, na asubiri, hawajaniletea. Mimi na nitawapigania nyinyi mahakamani mpaka mwisho. Nitawapa hao kina Diamond, hao kina Diamond. Nyi wa Tanzania ni ma stupid. Nyi wa Tanzania ni wasenge. Mkisikia sijui kuna kitu cha Diamond mnakimbilia. Huyo Diamond hawapendi. Diamond yeye anampenda Samia, hawapendi nyinyi. Diamond sasa hivi akiambiwa achague kati yenu nyinyi mfe, watu milioni 60 mfe na kumuokoa Samia, atamuokoa Samia, Watanzania milioni 60 mfe. Lakini mimi Mange Kimambi sasa hivi nikiambiwa nichague kati ya Diamond Platnumz na Watanzania milioni 60, nitachagua Watanzania milioni 60. Diamond Platnumz kumamake afie mbali huko. Nitawachagua ninyi. Lakini nyinyi Watanzania wasenge, wasenge wa Tanzania, mnapenda ustaa, hamwangalii maisha yenu, hamwangalii watu. Tunapoteza vingi kwa ajili yenu. Mimi Mange Kimambi sasa hivi ningesimama na Samia Suluhu. Mimi sasa hivi Mange Kimambi ningesimama na Samia Suluhu toka siku ya kwanza mpaka mwisho. Sasa hivi ningekuwa mbali, sasa hivi ningekuwa mbali maisha yangu, ningekuwa mbali sana, lakini maisha mazuri, kila mtu anataka maisha mazuri. Nataka nyumba nzuri, nataka nini. Na mume wangu ananiambia unataka maisha mazuri, achana na siasa. Mume wangu ananiambia achana na siasa, siasa mbaya, achana na siasa, achana na siasa, unataka maisha mazuri, twende na Trump. Mimi sikubali, mimi nataka maisha mazuri, nataka kila mtu mwingine awe na maisha mazuri kama ya kwangu. Na mimi nataka nyumba nzuri, lakini nataka kila mtu mwingine awe na hiyo nyumba.